Naitwa Pili Birahi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya makada ya watu wenye ulemavu Tanzania. Leo tuko hapa tarehe 7 kwenye uzinduzi wa kampeni Jimbo la Kibamba, lakini pia ni kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Nipende kusema kwamba sisi watu wenye ulemavu tumejipanga kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwanza kabisa nishati safi inatusaidia sana sisi watu wenye ulemavu. Tulikuwa tunatumia mkaa kwa kuhangaika kuwasha mkaa jiko, lakini pia likishawaka lile jiko namna ya kulileta ndani inakuwa ni changamoto. Hivyo Daktari Samia kwa kuona kazi hii ya watu wenye ulemavu ni ngumu, akaona tuletee nishati safi. Hivyo tunampongeza. Lakini hajaishia nishati safi. Kuna SGR ambayo tunasafiri bila shida ikiwa na miundo mbinu rafiki, watu wa kutupokea pale tunapofika, tunahudumiwa vizuri. Hata unapokuwa ndani ya SGR kwetu sisi, ukitaka kwenda uani na choki kwa hapo na wahudumu wanakusaidia. Mama hakuweza kuishia hapo, ameweza kuangaza kabisa watoto wenye ulemavu, hasa wamama wenye watoto. Amewatua mtoto mgongoni kwa kuwapa wheelchair nchi yote ya Tanzania, mikoa yote. Mama Samia ameweza kufanya hivyo. Lengo na madhumuni ni kutaka kumwacha mwanamke huyu aweze kufanya shughuli za uzalishaji na mtoto mwenye ulemavu akaweza kufurahia maisha mengine na watoto wenzake kwa kutumia wheelchair, hasa wale watoto ambao hawawezi kutembea. Lakini vile vile sisi watu wenye ulemavu, mama hajaweza kuishia hapo kutuona. Mama katika kampeni zake ameahidi baada ya uchaguzi akichaguliwa, ndani ya siku 100 watu wenye ulemavu tunaenda kupewa bima ya afya. Na sisi tunamhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, watu wenye ulemavu kwa umoja ambao tumejiandikisha, tuna vichinjio au vipiga kura, kura milioni 5 nchi ya Tanzania hii kwa kutoka watu wenye ulemavu za ndio za kumwagika kutoka kwetu sisi watu wenye ulemavu. Mimi na timu yangu kama mnavyoiona iko hapa, tumeambatana nao. Lakini pia hii timu ni watu wenye ulemavu, lakini pia tuna bendi ya watu wenye ulemavu ambao tunaweza kuimba na kueleza yale mazuri anayofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutumia nyimbo ama kwa kutumia sanaa. Niende kuambia kwamba niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa mama, mwendeni mkatuleteni Samia Suluhu Hassan 29 Oktoba kwa kula za ndio, mukatiki, katuleteni Kairuki Angela, mama yetu mwenye huruma. Hata leo kwenye tukio lake ameweza consider na kundi la watu wenye ulemavu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona watu wenye ulemavu tupo na tunaona sera zake. Lakini pia mama Kairuki hajaweza kuacha mbali kundi hili, ameweza kuzingatia. Hapa wapo watu ambao hawana ulemavu kama kawaida, lakini mama amekumbuka kundi la watu wenye ulemavu. Nasi tuko hapa tunaimba, tunashangilia, tunafurahia na tunasema Oktoba 29 tunaenda kutiki kwa Angellah Kairuki, tunatiki kwa madiwani wetu, tunatiki kwa Dr. Samia. Nani kama Samia? Samia mitano tena. Asanteni sana.
Ule wa chama chetu ndani ya jimbo letu la Kibamba ni huyu hapa dada yangu Angela Justin Mbelwa Kairuki.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Joseph Mgovano, ni mwanachama wa CCM.
Kairuki oye!
Mimi niko hapa kwa ajili ya
Binafsi nitumie nafasi hii sana kushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia vikao vyote kabisa kutufanyia uteuzi ulio mzuri, uteuzi ambao sisi wanakibamba hatuna shaka nao kabisa.
kufuatilia kampeni za mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nimefurahishwa sana kwa sababu sisi tunampenda na chama kinampenda.
Nilikuwepo nao hao wananchi katika kipindi cha miaka 5, tumesogeza maendeleo kwa jinsi ilani ile iliyopita 2025 ambayo ilikuwa ina kurasa 305.
Sisi tunataka mtu mbunifu, kwa hiyo sisi tutampa kula. Ndiyo. Pia namuombea Mungu amsaidie Mheshimiwa
Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ndio rais wetu wa awamu ya 6 ameyafanya mengi ndani ya jimbo la Kibamba.
Samia, kwa sababu Mheshimiwa Samia ni mbunifu, anatufikiria sisi wa Tanzania ili tuwe na maisha mazuri hapo baadaye.
Mimi na dada yangu tulipokuwa tunapita huko kwingine, ameahidi na hapa nimemsikia akisema kazi na sisi katika kipindi kilichopita anaendelea nayo bila kusia.
Kwa hiyo mimi niko tayari kumpa kula
Mpige makofi sana kwenye hili, ninakushukuru, lakini hata vipaumbele vyako ulivyoviweka viko sahihi sana, lakini ziada na zuri sana wateule wa sisi
tarehe 29, nitatia tiki na jamaa ambao tayari nimeshawashawishi kwamba Mheshimiwa Rais ni mama ambaye yuko vizuri, kwa hiyo hatupendi kumkosa.
wote ni shupavu na wenye uwezo mkubwa. Hawa ni kaka zangu, ni wadogo zangu, wote ni marafiki zangu. Hata wale dada zangu wawili ni wapiga kazi sana. Kwa hiyo sisi tunakuahidi, mimi mdogo wako Isa Jumanne Mtemvu, kwenye jambo hili ninafurahia sana kwenye moyo wangu, kwa sababu CCM imetuletea shupavu mwenye uzoefu mwenye kujua kila njia ambayo Isa alikuwa anaipita, yeye anaifahamu vizuri.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpa kula za ndio tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi ni mlemavu wa viungo, lakini sichukulii ulemavu wangu kama kisingizio.